الله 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 أبو النبي سرى في قلبي فازدهر، أنار لي دربي ونور البصر.
سرى سرى فازدهرا دربي الله.
الله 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 الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kullama dhakarahu adh-dhakirun. Wa salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kullama ghafala an dhikrihi al-ghafilun. Wa ala alihi wa sahabatihi alladhina badhalu nufusahum wa amwalahum wa awqatahum wa faraghahum wa dima'ahum fi sabili i'la'i kalimati at-tauhid ila an awsalu hadhihi al-kalima ila al-as'idati al-ma'mura. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Subhanallah wa bihamdihi. Mtazamaji wa Africa TV, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi Waislamu na ametusisitiza Waislamu kila muda unapopita kiasi utakachokumbushwa uweze kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Vizuri Muislamu kumsabihi Allah. Umekaa, unatembea, unafanya shughuli zako, unaendesha gari yako, chochote kile utakachokuwa unapana, isipokuwa ni chooni tu. Utafanya chooni yale ambayo kwa mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilikuwa nimewaambia Waislamu kwamba ni vizuri niwaeleze maeneo ambayo angalau kwa muhtasari, hasa kulingana tumetokea hapa Ethiopia, Habasha. Waislamu, maeneo ya historia yetu tumeyapuuza sana, hatuendi. Na ndio maana hawa makafiri wanatudanganya sana. Na ndio maana wao wamekalia tu, Uislamu umeleta utumwa, Uislamu umeleta utumwa. Lakini sasa mgongoni mwa Waislamu wanapitia mgongoni kwa Waarabu, kwamba Waarabu wameleta utumwa, Waarabu wameleta utumwa. Hivi ni kweli? Historia ni kweli? Ewe historia wewe wa dunia, ni kweli Waarabu ndio wameleta utumwa ama wanasingiziwa kwa sababu fulani? Waarabu hawajaleta utumwa, sio kweli. Mimi sio Mwarabu na wala sina hata damu ya Uarabu umamani wala ubabani, lakini ukweli ninakataa, na huu ndio msimamo wangu na sibadiliki. Uarabu haujaleta utumwa, isipokuwa wanasingiziwa kwa sababu ya Uislamu. Walitakiwa, yani wamebadilisha ukweli, wamebadilisha ukweli. Yani tabia ya makafiri wamekuwa sawasawa na vijana wa kiume wa sasa. Tabia ya makafiri dhidi ya Uislamu wamekuwa sawasawa na vijana wa kiume wa sasa. Vijana wa kiume wa sasa wanaotakiwa kuvaa bangili ni dada zao, wanaotakiwa kuvaa hereni ni dada zao. Lakini hivi sasa wanaovaa hereni ni watoto wa kiume, na bangili watoto wa kiume, mikufu watoto wa kiume. Lakini Waislamu wenzangu, historia ya baadhi ya mila na desturi za watu duniani, kila kabila lina desturi zao. Katika moja ya mila na desturi za baadhi ya makabila ya wazungu, Anapokufa mama wa mtoto, kwa mfano akifa mama mzungu mwanamke akaacha dhahabu, bangili na mikufu, kwa mila na desturi za baadhi ya makabila ya wazungu, anayetakiwa kurithi mkufu na kuvaa ni mtoto wake wa kiume. Hii ndio historia. Lakini sasa swali, mtoto wewe wa kiume Muislamu unavaa mkufu? Maanake unamkuta hapa mtu ana bangili limeandikwa Manchester na ana bangili la Chelsea. Unamkuta hapa ana bangili la Bob Marley, tena ni la shanga, limeandikwa urafiki wa kweli, na lile bangili ni la rangi ya bendera, na ile bendera. Alafu mwingine unamkuta amevaa cheni ama mkufu, ama unamkuta amevaa bangili lina picha ya bangi marjuan. Unauliza watoto wa Kiislamu, hivi mnajitambua kama mpo hai? Mnajijua kama mpo hai? Inakuwaje mwanamume unavaa mkufu? Mwanamume unavaaje mkufu? Mwanamume Muislamu unavaaje mkufu? Kulikoni? Haya, wewe unavaa mkufu na mama watoto naye anavaa mkufu. Na ipo siku hawa watoto wenyewe, hawa watoto wa digitali hawa, maanake hawa watoto kizazi hiki, watoto wetu wa sasa hivi ni watoto wa kizazi cha www.com. Kizazi hiki tulicho nacho hiki ni www.com. Sasa inaweza katokea siku moja mtoto akamwambia, baba, umesahau mkufu wako kama ule, umevaa kama ule mkufu wa mama. Usimtukane mtoto, usimpige mtoto, umeyataka mwenyewe. Baba, umeyataka mwenyewe, umeyataka mwenyewe. Sasa hii ni hatari, Waislamu wenzangu. Wajibu wetu si mashaka ni kuwaambia, kuwaelekeza, kuwashawishi, kuwabembeleza, mkae sawasawa. Na uhakika kama Rasulullah anarudi, ingeliwezekana kwa uwezo wake Allah huenda akarudi. Na uhakika kuna wengine sisi anaweza akasema, ya Rabbi, hawa si katika umati wangu, hatuko vizuri katika imani, hatuko vizuri katika Uislamu. Na ndio maana makafiri baada ya kutugeuza mabonzo, ndio maana wanatuchezea sasa hivi. Na ndio maana Mtume akasema, latatba'anna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuhum, wa fi riwaya latabi'tumuhum. Qalu ya Rasul Allah alfaris warrum, qala sallallahu alayhi wasallam faman. Mtume alikuja kuwaambia masahaba moja katika alama ndogo za kiyama, akaambia latatba'anna sanana man kana qablakum, mtafata mila na desturi za makafiri waliokuwa kabla yenu, shibran bishibrin, shubiri kwa shubiri, yani hatua kwa hatua, wa dhira'an bidhira'i, na dhiraa, yani ina maana wakitembea hivi na nyie mtatembea hivi, wakifanya hivi na nyie mtafanya hivi. Mtume akasema hatta lau dakhalu juhra dabbin, hata kama hao makafiri mila na desturi zao wakiingia katika shimo la kenge, la dakhaltumuhum, riwaya nyingine la tabi'tumuhum, mtawafuata, mtaingia. Masahaba akamwambia ya Rasulullah, je, ni kama utamaduni wa Kifursi na Kirumi? Mtume akamwambia kwani wa Kizungu? Mtume akamwambia kwani unadhani nani na wakusudia? Si ndio hao? Ndio hao. Watoto wa Kiislamu wamebadilika, mambo yamebadilika. Subhanallah, la haula wala quwata illa billah. Hii historia ya Habasha imenikumbusha mambo mengi sana. Leo Waislamu katika jiji la Dar es Salaam kuna baadhi ya maeneo wanakwambia, Waislamu wanakwambia tunakwenda kuaga maiti hospitali. Min aina wajadtum hadha? Mmepata wapi? Mmepata wapi? Siku ya kuzaliwa mtoto badala ya kufanyiwa akika, watu wanapika keki, wakishapika keki wanawasha na mishumaa ya keki, mtoto anazima kwa mdomo. Huu ni utamaduni wa kipagani. Hii ya kuwasha keki, kuzima keki, kuwasha mishumaa, Hata kwa hadithun ya uongo haipo. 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 Na sababu yake ni nini? Ni Waislamu kuacha mwongozo wao. Haipo. Haya, Waislamu hivi sasa katika misiba, hasa kina mama, wanaanza kuvaa sare. Yote ni mambo ya kipagani. Nani kasema hakuna? Nani kasema hakuna? Sasa unawauliza Waislamu, haya mnayoyafanya mnayatoa wapi? Hakuna. Haya, unakwenda katika, subhanallah, sherehe zetu hivi sasa, harusi zetu ni mbaya kupita kiasi. Harusi zetu Waislamu, sherehe zetu Waislamu ni mbaya kupita kiasi. Zinachezwa ngoma. 90% na wacheza ngoma hizi ni watoto vijana wa Kiislamu katika sherehe za Kiislamu. Unawauliza Waislamu, ila aina tadhhabuna ayuha almuslimun, ya ummata Muhammad, enyi ummati Muhammad, aina tadhhabun, mnakwenda wapi? Wa madha turidun, na mnataka nini? Watantamuna ila man, na mnajinasibisha kwa nani? Wama dinukum, dini yenu ni ipi? Kitabu chenu ni kipi? Unafanya vitu vya ajabu. Waislamu katika ngoma, sherehe za Waislamu ni chafu, mbaya, harusi zetu ni mbaya. Lakini unawauliza, je, haya mnayoyafanya nayo mmevurugwa na makafiri? Wamejivuruga wenyewe Waislamu. Yaani mnakuwa katika vikao vya harusi za Kiislamu, mnapanga namna itakavyokuwa, lazima iwemo na ngoma. Kuna ngoma za kishenzi zinawekwa mle ndani, kuna baikoko, kuna kiduku, kuna kangamoka, kuna ngoma inaitwa jora, kuna ngoma imeingia hivi sasa Dar es Salaam inaitwa Kigoma cha Uruguay. Waislamu, Waislamu, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma la haula wala quwwata illa billah, astaghfirullah. Na ukiwaambia Waislamu haya mnayoyafanya, sema sikiliza, harusi yetu haiwezi kuwa kama matanga, kama siku ya kumtoa kizuka. Hayo yanajibiwa sio na makafiri, Waislamu wenzako. Waislamu wenzako wanakujibu hivyo. Alafu mwisho kwenye kile kikao unakaa namna hii. Maana wewe ndio unaonekana kama sahaba. Hao wengine wote wakina Abu Jahal, wakina Umayya ibn Khalaf ndio wanaonekana wakina Abu Lahab hao. Wewe ndio unaonekana hivyo. Waislamu wenzangu, haya yote tunafanya kwenye harusi zetu, tusikatae. Maana mtu anaweza akasema sasa Sheikh Rusaganya ameyajuaje? Kwa nadhani mimi naishi mbinguni. Naishi ardhini, katika mitaa yanayofanyika haya, katika hivi vikeri, vigoma, hivi vigari, vikeri hivi akina mama wanavyocheza katika hizi haisi. La haula wala quwwata illa billah. Ni hatari. Tusimame hapa kwa mapumziko.
Allah,